Naam, habari. Natumaini uko poa kabisa, unaendelea vizuri. Bado tunaendelea na mtiririko wa story na dada yetu huyu ambaye alitembea na baba yake na kuanza ile safari kwenda huko Oman kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, lakini story tulikatisha kidogo kutokana na hali yake ya kiafya. Yani wakati tunaendelea na story kidogo yalitokea mabadiliko, kwa sababu mpaka sasa hivi bado yuko katika hali mbaya kidogo, na tukakatisha, na leo hii kidogo anaendelea vizuri, hata sauti inatoka kidogo, maana mwanzo alikuwa hawezi hata kuzungumza kabisa. Kwa hivyo tukampa muda apumzike kidogo, aendelee na matibabu hapa na pale, lakini leo kwa mara nyingine pia tumeweza kukutana naye na tutaendelea pale ambako tulikokuwa tumeishia. Pole sana dada.
Asante.
Sasa hivi unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri hivyo hivyo.
Pole sana.
Asante.
Kwa sasa uliniambia kwamba mlisafiri pale na wenzako wengine, sijui ni watatu na wangapi, alafu kila mmoja akawa ameenda kwenye nyumba yake kwa ajili ya kufanya kazi, kila mmoja akawa amechukuliwa na bosi wake. Wewe baada ya kuchukuliwa wewe na bosi wako, nini kiliendelea baada ya pale?
Baada ya pale, bosi alinichukua, akanipeleka mpaka nyumbani kwake.
Mm, mm,
Alivyonipeleka, nilienda nikaona familia pale.
mm,
Yaani ni familia ya watu wengi kama mnavyojua jinsi Waarabu wanavyoekana, yani kifamilia zaidi.
mm,
Kwa familia ni kubwa, ina bibi, babu.
mm,
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo yani siku hiyo hiyo kufika nikaanza kuonyeshwa kazi pale, kazi za kufanya, wakaanza kunipitisha sehemu za kufanya usafi ni hapa, yani sehemu mbalimbali, yani natakiwa nifanyie usafi.
mm.
Na nilipofika muda huo huo nikaanza kazi, yani ndo sawa, yani niseme kama ndo sawa, yani ukifika hamna kupumzika,
Wakati huo huo,
wakati huo kazi inaanza.
jamani, tutamsamehe kidogo kwa swala la sauti, kwa sababu anaumwa hapo alipo kwenyewe. Tumefanya kuforce tu kwa ajili tupate mwendelezo, lakini hayuko sawa kabisa kiafya. Kwa hiyo tutaenda naye hivi hivi taratibu na sauti yake hivyo hivyo, kwa sababu hayuko sawa kiukweli. Kwa hiyo tuendelee tu kumwombea, tuendelee kupata story yake, kwa sababu mkasa wake ni mzito na ni mkubwa na una mafunzo mengi makubwa. Kwa ukaanze kufanya kazi pale hivyo hivyo siku ya kwanza tu, yani hakuna sijui leo kwa sababu umefika leo mgeni upumzike, uonyeshwe mazingira nini nini. Kwa hiyo ukaingia tu kazini direct.
Nikaingia kazini direct pale,
Mm,
nikaanza na kazi.
mm,
Kwa kweli, yani nyumba ilikuwa ni kubwa, ni ghorofa juu na chini. Kwa hiyo nilikuwa niko mwenyewe tu pale, hamna msaidizi, yani kama ilivyo ninavyosikia kuwa nyumba zingine labda wanaweza wakawa wafanyakazi wawili, nyumba zingine wanaweza wakawa wafanyakazi watatu hivyo.
mm, mm, mm,
Lakini mimi nilikuwa yani mimi mwenyewe kama mwenyewe, yani najitegemea.
mm,
Kwa hiyo nikawa nafanya pale, lakini yani kwa kweli nilipitia mengi.
mm.
Yani madamu wangu alikuwa ni mtu wa kuongea sana, akikuta kitu ambacho hakipo sawa anaongea sana
Kusema sana.
sana, anaongea na kutukana. Yani nimefika mimi sijui yani Kiarabu sikisikii.
Mm,
Kwa hiyo lugha nilokuwa naijua ni English, lakini kama tunavyojua watu wa kule yani kwa English yani hawajui, yani sio kivile, yani wanajua. Kwa anaweza kaongea kitu haumuelewi, basi anaongea ni kama vile yani mtu ambaye yani anatoa maneno mabaya kwa Kiarabu, kutokana yani hujamuelewa anamaanisha nini.
mm, mm,
Kwa hiyo ndio hivyo nikaendelea hivyo hivyo na mateso hivyo hivyo. Basi pale nyumbani pale palikuwa Yani wanaishi kifamilia. Kwa hiyo yani wengine wote walikuwa wanaelekea kazini.
Mm.
Alikuwa na watoto watatu wa kiume wakubwa na wengine wadogo, na yeye na mke wake na bibi na babu.
Mm. Mm.
Nilikuwa kweli nikimshukuru yule bibi, maana alikuwa ananisaidia. Alikuwa ananisaidia saidia pale kupika, nijapokuwa nakaa naye jikoni simuelewi, lakini anaongea kwa vitendo.
Mm.
Ananisaidia pale. Haya, baada ya hapo basi bosi wangu mimi sasa, huyo wa kiume huyo, yani alikuwa na vitabia tabia vyake. Mara amenikuta labda niko jikoni, labda naosha vyombo,
Mm.
yani ana kama ile, yani ananishtua, yani ile kutekenya ile ananishtua.
Anakugusa kwa nyuma.
Sasa mimi nikasema huyu baba vipi? Kwani anamaanisha nini kwangu? Alafu nikiangalia jikoni kuna kamera.
Mm.
Kwani anataka nini kutoka kwangu? Na mwanzo tulipewa masharti, yani kabla sijafanikiwa kwenda, masharti ambayo tunapewa kule, yani
Pole sana, pole.
asante. Yani tuwe makini na mabosi wa kiume, maana wana tabia chafu chafu, haraka kugusa hivyo yani.
Mm.
Basi nikopogo si, yani ndio hivyo, tukawajibu tukawaambia sawa, tutafuata vile mnavyotuambia. Lakini bosi wangu yani alikuwa ananigusa. Sasa mimi yani nikigeuka kama namwangalia kwa hasira, yani anaona kama nimechukia, akawa ananiogopa fulani hivi.
Mm.
Baada ya hapo nikawa naendelea hivyo na kazi, nakosa hata muda wa kupumzika, kazi nyingi zinanizidia. Yani nakosa hata muda wa kulala ile mchana, unakuta naendelea na kazi.
Mm.
Wakati nasikia nyumba zingine wafanyakazi wengine yani wanapata muda wa kupumzika, lakini mi nakosa.
Mm.
Yani unakuta nalala saa 7 za usiku nikiwa nimechoka, mwili wote unauma.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo naendelea, asubuhi niamke niviandae vitoto vya shule, yani nachoka kwa kweli, nilikuwa sina msaada wowote.
Mm. Mm.
Basi nikaendelea hivyo. Baada ya hapo watoto wale wa bosi wale watatu wa kiume wale, kuna mmoja alikuwa mwanajeshi. Yule kaka usiku niko chumbani usiku nimelala saa 7. Yani hajagonga mlango wala ni kama ilivyo tabia yao, huwa hawagongi mlango, wanaingia tu. Kaingia chumbani.
Mm.
Nikawa kama yani huwa silalagi, nikawa nimeshtuka. Nikamwambia, kwani umefuata nini huku chumbani? Kuna kitu gani ambacho unakitaka? Umefuata usiku wote huu? Nikataka nipige kelele, sema hapana. Akawa yani amekuja tu na taulo. Taulo basi kafunga kiunoni.
Kijana wake huyo mkubwa.
Ehe, huyo mwanajeshi huyo.
Mm.
Akawa kama vile sasa yani usiku yani kama hivi nalala mimi siwezi nikalala tuseme na nguo kama hivyo. Najiachia kwa sababu mimi niko chumbani kwangu.
Mm.
Kwa hiyo ni kama anataka kuonyesha ishara ni kama vile za kunibaka hivi.
Mm.
Kwa hiyo akawa sasa ananivuta kwa nguvu, yani ananivuta yani kama vile ishara anataka kunibaka.
Mm.
Nikapiga kelele, akatoka akakimbia.
Mm.
Basi asubuhi nikaamka, nikataka nimueleze boss, akasema hapana, tulipewa masharti kuwa tusiongee chochote. Nikanyamaza.
Mm.
Sasa ile bosi mwenyewe tabia yake mbovu kweli, ana tabia mbaya. Basi ndio hivyo. Akawa yani hivyo hivyo anaanzisha mazoea na mimi.
Akija unakuta yani sijui, yani anakuja mazingira ambayo sehemu ambayo labda anaona hamna kamera. Maana si za kwake mwenyewe, kwa anajua ni wapi anawasha ni wapi hawashi. Ananikuta tuseme labda nje, labda naanika nguo au naanua nguo.
Mm.
Ananiambia hela mimi ninazo, wewe kama ni kutoka na mimi toka na mimi, mke wangu atajua hivyo yani.
Mm.
Na haya mazingira yote ni ya kwangu, kwa nayajua mazingira yangu mwenyewe. Basi mimi nikaangalia tena, nimetoka tena kwenye umasikini, hata kama tumepewa masharti, mimi natoka naye kisiri siri hivyo hivyo kama alivyoniambia.
Mm. Alikushawishi kwa njia ya pesa.
Kwa njia ya pesa nakuja na mwaga, yani sehemu popote pale nilipo ambapo hamna kamera, kuja na mwaga pesa. Sasa mimi yani zile tamaa za hela.
Mm.
Basi hivyo hivyo taratibu nikaanzisha mazoea naye. Basi yule baba alikuwa ni askari polisi, yani namaanisha. Akawa mida ya yani anafanya kazi usiku, kuanzia asubuhi mpaka usiku anakuwa nyumbani. Kwa hiyo ikifika saa 2 tu anaenda kazini.
Mm.
Hiyo siku sasa mimi nikawa nachati naye. Hiyo siku ananiambia sasa leo nitamwaga mke wangu naenda kazini, lakini nitazima kamera zote. Alafu tutakuwa wote chumbani kwako, tafunga mlango, hamna kitu chochote kitakachojulikana. Basi mimi nikawa yani hivyo hivyo, nikawa yani nikajikuta nimezoea. Mke wake yani asubuhi yani akija jikoni nakuwa kama yani nahisi kama vile atakuwa amejua, naogopa. Nakuwa yani nashindwa hata kumwangalia usoni, najua kama yani naogopa kama atakuwa amejua, lakini hamna. Basi baada ya hapo
Mm.
nikamkubalia yule baba. Alifanikiwa, lakini yani kama unavyojua yani ni Waarabu wanapenda kuingilia
Mm.
kinyume, yani kimaumbile.
Mm. Kwa alikuwa anafanya hivyo na wewe pia.
Kwa hiyo yeah, alifanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo basi akawa ametoka pale chumbani. Ni asubuhi sasa hiyo, yani usiku alikuja kulala pale, yani si alimwaga mke wake kuwa anaenda kazini. Kwa akaja akawa amelala usiku mzima pale, ananifanya yani nasikia maumivu makali kutokana na sijawahi kufanya hicho kitu. Basi akaniambia utazoea tu taratibu hivyo hivyo. Baada ya pale asubuhi kulipokucha, basi aliamka akawa kama vile si kamera alikuwa amezizima usiku, kwa hiyo
Mm.
akanani aka yani kama vile kafungua digeti dogo, anajifanya anatoka nje. Akawa yani huwa hatokagi na gari akienda kazini, kwa anachukua gari kama usafiri, yani ana request kama huko Dar es Salaam wanavyo request Uber hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo yeye akawa kama vile amefungua geti, anaingia, anajifanya ndo anaingia ndani.
Mm.
Na mke wake saa hiyo amelala saa 12 asubuhi, kwa anakuwa amelala. Basi akarudi akaingia zake ndani. Na
Pole pole.
mimi nikawa nimetoka pale, natoka pale sasa naenda kuendelea na shughuli zangu zinazoendelea huko jikoni.
Mm.
Ya. Kwa hiyo nikawa naendelea vile, naendelea vile. Sasa kwa kweli nilizoea ile tabia na yule baba mpaka yani kama mwezi hivi nikawa naendelea naye hivyo hivyo, naendelea naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta ile hali naizoea yani.
Hiyo ya kuingiliana naye kinyume.
Ya nikawa yani nimezoea. Sasa hiyo mara ya mwisho kuniingilia ule baba, baada ya kumaliza pale alinipa masharti. Akaniambia yani kuhusu hivi sitaki mke wangu ajue,
Mke wake.
asijue chochote na wala mtu kwenye familia hii asijue chochote kama mimi nilikuwa nakuja chumbani kwako usiku tunalala wote au nakuingilia hivyo, yani asijue, akijua nitajua ninachofanya mimi. Akawa amenipa historia yani ya mfanyakazi wake wa mwanzo alikuwa anaishi pale, alikuwa akimfanya hivyo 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 hivyo, yani ndo inaonyesha ndo tabia yake
Amekuwa akiwatumia wafanyakazi wake
akiwatumia kutokana na anajua yani tunaenda kama vile tunakuwa yani kama na shida vile maskini, kwa yani tutavumilia tu hali zote hizo.
maskini. Ni mradi tu mpate pesa. Na alikuwa anakupa pesa.
Na yeye alikuwa pia akinipa pesa.
Pole pole.
Basi nikaenda hivyo, ndo akanieleza sasa kwa mfanyakazi wangu alikuwa naye ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo yule mfanyakazi naye nilimuua, yani anamaanisha baada ya kutoboa ile siri kwa mke wake, kwa sababu alikuwa akimtumia yule mfanyakazi akimtumia, lakini yule mfanyakazi alimshinda, yani akaona amwambie mume wake ile tabia yani ya kuipenda. Basi akanieleza akaniambia. Kwa hiyo yani na mimi sasa nikaona tu sitaongea wala, nikamwambia sawa, hamna shida, mimi sitaongea. Akaondoka, akaniambia kabla hajaondoka aliniambia yani sitaki tena mawasiliano na wewe na wala sitaki unijue, yani fanya kama vile haunijui. Basi nikawa nimeendelea vile vile. Yule baba sasa akawa yani kama amebadilika fulani hivi, akija labda akinikuta mazingira yoyote, yani sio mkarimu tena kama mwanzo kabla hajanitumia. Alikuwa yani ananifokea, yani kama sijafanya kitu kama yani kama kawaida, anafokea kwa sauti kubwa, yani mpaka naogopa, saa nyingine mpaka nalia. Nakuta tu yani kavaa t-shirt haijapasiwa vizuri, analeta anarusha yani kwa hasira, akabadilika kweli. Basi mimi nikaendelea hivyo hivyo. Baada ya hapo nikawa naendelea na kazi zangu hivyo hivyo, uchovu hivyo hivyo. Nikawa yani hiyo siku sasa yule mwanae ambao ndo mwanajeshi yule akawa na yeye amenifuata, akawa ananiambia sasa, yani mi siku yani sijui ni aliambizana na baba yake au ni vipi. Akawa sasa yani kama vile ananitisha, ananiambia mbona baba alikufanya hivi. Na yani kile kitu nilidhani kama baba yake ndo atakuwa amemueleza, lakini mimi hakutaka mtu yote ajue, lakini alimueleza mwanae. Yani ndo kama ndo tabia yao, yani wana tabia chafu,
Wanapokezana, wanafanya kupokezana.
wanaambizana. Basi akaniambia na mimi leo, yani akawa kama wamenimiliki fulani tena, yani unyanyapaji, yani kama wananinyanyapaa fulani, wanajua kwa sababu hamna sehemu popote nitakapoweza kwenda. Kwa hiyo hivyo basi kutokana na yani akawa sasa ameniambia kwa hiyo naomba ufikirie, jioni mimi nakuja. Sasa nikawa nimefikiria, nafikiria siku nzima nafikiria. Nikaona yani kitu ambacho nilikuwa nimeshazoea, kwa hiyo ni ngumu kuacha, sidhani kama nitaweza kuacha kuingiliwa kinyume kimaumbile. Nikawa naona kama yani vile yani kama natekenywa fulani hivi, yani natamani yani kufanya hicho kitu. Yani ile hali nikawa yani nimeshazoea kupitia baba yake alichokuwa ananifanya.
Kwa hiyo nikafikiria sana muda ule, lakini usiku wake alikuja. Kwa hiyo yani akawa sasa yani kama vile yani nafsi yangu yani inanisuta, yani nafsi inaniuma, roho inaniuma, kitu ninachokifanya, kwa nini nafanya hichi kitu? Kwa nini? Yani nikawa najiuliza. Basi akawa kama vile yani mi sitaki, yani sitaki nataka yani. Sawa nasikia yani nasikia raha, lakini moyo unaniuma, maumivu napata yani hivyo, kwani nafanya hichi kitu kwa nini? Basi baada ya hapo nikakuta nimefanya kile kitu.
Na mwanaye pia.
Amefanikiwa kuniingilia. Lakini nikawa nafikiria sana, yani baada ya kumaliza nikawa nafikiria sana. Siku nzima nikawa nalia, yani najifikiria kwa nini nifanye hivi? Kwa nini nifanye hivi? Nikawa pale mwanzo tulienda, kama mnakumbuka, wakati ndo tumeenda hiyo safari hiyo ya kuja huku Oman. Nilienda na wenzangu wawili. Sasa walinipa namba zao wote, maana labda anaweza akawa labda kuna mmoja anaenda labda anaweza akakuta wifi kwenye hiyo nyumba, kwa akawa anatumia namba ya kule Tanzania. Basi nikawa nimemcheki wa kwanza akawa hapatikani WhatsApp. Nikamcheki wa pili akawa yupo WhatsApp anatumia namba yake ile ile. Nahisi anatumia wifi. Basi nikawa sasa na chat naye, nasalimiana naye za masiku, vipi kuhusu nyumba yako ipoje? Akawa ananieleza mimi nyumba yangu ina watoto wawili pamoja na baba na mama. Kwa hiyo yani nyumba ni ya chini tu, hamna kazi.